Kuna masala ambayo kwamba masala safari utaelezea siku nyingine insha Allah taala, bado tunao darasa, Mungu atuweke hai na uzima. Kuna masala nataka niyazungumzie, sikilizeni kwa makini. Hizi social media sisi tupa kazi sana, sababu lao wangeata masala jamanini, mimi hule na nembo moja tu hisema, wallahi Waislamu twauonea Uislamu, Waislamu twauonea Uislamu, Waislamu si haki tuufanyavyo Uislamu. Kila kitu Waislamu tukubali kwamba kina professional yake, ila dini. Kila mmoja ana haki ya kuizungumza dini. Why? Kwa nini? Yaani dini haina wenyewe? Mwenyezi Mungu ndio alonena katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri, waulizeni wenyeji, in kuntum la ta'lamun. Lakini leo kila mmoja ni mwenyeji katika dini, ni haki hii? Kwa nini dini ya Uislamu tuifanye kila mmoja aweza kuizungumzia? Hunu ni ujumbe jamanini kwa walioko kwenye magrupu. Jambo la dini waatieni wenye dini, ulizeni, we lako soma basi, usije ukajadili kama wewe ni msomi na wewe hujasoma. Kuna masala yamejadiliwa kwenye Mombasa toa donge, hata niwe muwazi. Masala yenyewe ni kuhusu mtoto wa zinaa, mtoto wa haramu. Mtoto wa zinaa ni mtoto ambaye amepatikana bila ya ndoa, yaani ile mimba imeingia kabla ya ndoa, na mimba haitahiriki. Mimba haitahiriki. Huwezi kutia mimba kisha useme nitamuoa nitatwahirisha. Si najisi ile kwamba utakwenda kuosha. Mimba ikisha kuingia imeingia, ni ya haramu. Sasa masala wanayoyazungumzia ni huyu bwana alisema kwamba mtoto wa zinaa hata babake aweza kumuoa, ikawa wajua tatizo lilioko ni kuwa sisi twasema babake. Aslan haifai kusema babake, kwa sababu mimba ya zinaa haina baba. Mimba ya zinaa haina baba. Shati tufahamu hapa. Tukishakufahamu haina baba ni kwamba yoyote katika ulimwengu maadamu si jamaa yake ule mke afaa kuoa ule mtoto alozaliwa. Tuko hapa pale tunaposema huyu ndiyo babake wa haramu, ile kumwita huyu mbabake wa haramu ni makosa, ni haramu. Kule kusema huyu ndiye baba wa haramu ni haramu kule kusema vile, sababu mimba haiitwi ni mimba ya zinaa, ila maana imekosa nani? Baba. Wewe leo mtu akakuuliza short and clear, ni nini maana ya mimba ya zinaa? Mwambie ni mimba ambayo haina baba. Sasa ikiwa haina baba ni kwamba yoyote hafaa kuwa mumewe ule hafai? Kwa nini mseme mtoto wake wa haramu? Huyu hana upande wa baba, huku upande wa baba hakuna kabisa, hakuna familia upande wa baba, afanane na yoyote. Wajua sharia ya Kiislamu, mwanamke akija kwa kiongozi wa Kiislamu akamwambia mimi nimezini na nimepata mimba, haruhusiwi kumuuliza nani alokupa mimba. Kwa nini asiulizwe? Kwani ile mimba yameipata yao yao? Si kuna mtu alompa? Kwa nini tusimuulize? Kwa sababu sisi tumwadhibu yeye tu. Wewe kosa lako kwenda kupata mimba, alokupa mimba shauri yake, wewe kosa lako. Na mume akija akisema mimi nimezini, hatumwambii tuetee na hoyo lozini naye, tutamtia yeye mboko tu, kama mamboko kama mamawe, lakini hatumuulizi na hoyo mwanamke ulozini naye. Sasa mtu atazini yeye mwenyewe, yeye kiyeye yeye, si shati ana mwendani wake, sawa we mume mwendani wake au awe ni mke. Maanake hapa maradhi siku hizi yako ya wanaume, nasallallahu salama wa alafa. Lakini hatumuulizi wewe umekubali umezini, umezini na mwanamke au umezini na mwanamume? La, yeye ni mboko yeye tu. Mwanamke amekuja na mtoto amezaa, sema huyu mtoto mimi nimezalishwa wa haramu, hatumwambii babake nani, hakuna katika sharia, sababu huyu mtoto hana baba, wala si hatutaki kujua wewe ulozini naye, wewe ni wewe ule mboko kwisha. Kwa hiyo ile frame ambayo kwamba sisi twaivisha ile mimba tukasema baba wa haramu ni makosa, ni haramu kule kusema baba wa haramu, haina baba. Na mimba haiwezi kutahirika, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeka wazi katika Qur'ani alipozungumzia, jamanini, wajua hatuwezi tena kumuingiza asowemo wala kumtoa aliyomo. Katika Qur'ani, hurrimat alaikum ummahatukum, Mwenyezi Mungu ametaja ambao kwamba ni haramu kuolewa, ashawataja. Wae wende umtie ambaye hamo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ashatuelezea, haiwezekani baada ya maelezo ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna mmoja alikuwa amesahauliwa, ni huyu mtoto wa zinaa kwa babake aliyesababisha mimba. Hayumo huyu, wae wewe umtie. Tufahamu vizuri, kwenye Qur'ani Mungu amewaeleza, amespecify. Mwenyezi Mungu hakutuambia katika Qur'ani muoe fulani na fulani na fulani, ingekuwa kazi. Lakini ambao hawafai kuolewa ni kidogo, akatutajia hufai kumuoa mamako, hufai kumuoa binti yako, hufai kumuoa ukhti yako, hufai kumuoa khalati yako, hufai kumuoa amati yako. Umeona? Umeona wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewataja? Hufai akataja na mtoto wa mke wako ikiwa umemuingilia. Yaani mimi nimemuoa mwanamke, mwanamke mwenyewe alikuwa ameshaolewa kitambo akazaa binti. Huyu mwanamke nikimuoa mimi, nikishakulala naye, nafikiri twafahamu maana kulala naye, na ikiwa hukufahamu si yako haya, hujawahi kulala na mwanamke. Kulala na mwanamke nafikiri wafahamu, sio unene mimi ulala naye, ulala ghorofa ya kwanza, mimi ulala tini. Hoko siko kulala. Kulala kunao maana yake ya kulala. Ikiwa huelewi maana ya kulala na mtu na mkewe, si yako, funga mashikio. Ukisha kumuoa mwanamke na ule mwanamke anazibanati, ukilala naye wale mabinti zao wote huitwa nani wale? Rabaibu. Anena ile aya Sheikh Abdul Karim, wa rabaibukum allati, wale rabaib ni watoto wa mke wangu ambao mimi nishalala naye ule mke. Kwa nini nikasema kulala? Lao wewe umekwenda ukaoa jimama, na lile mama mashallah ikawa una zibanati zizuri zizuri, ukija nyumbani ukimwona ule mama, hawa kina nani? Aha, binti zangu. Ah, mama kumbe una mabinti wazuri namna hii. Ah, Sheikh Izudin wewe ndio muoa mama, mimi nilikuwa natamani unioe wewe. Mama samahani, nimekuata namuoa binti. Tumefahamu hapa? Mama nilikuwa nimemuoa nikaha, nimelala naye? Sijalala naye, nikamuona binti yake chombo, na yule binti kumbe atamani mimi nimuoe. Ah, Sheikh Izudin uniolea mamangu ushanikata maini, nilikuwa mimi nitamani unioe mimi. Usijali binti, mamako mimi sialala naye. Mama samahani, nimekuata, ndo binti, twende tukaoane. Mama nilifunga naye ndoa tu, lakini sikulala naye. Kinyume lao ningeoa binti, angalia kinyume, nimeoa binti, nikija nyumbani nikamwona binti na mamake. Mamake, ah, Sheikh Izudin, kumbe wewe mimi nilikuwa natamani unioe mimi, samahani siwezi tena. Kwani binti mmelala naye? Ukioa binti automatically mama yuwa ni haramu, lakini ukioa mama binti hawi haramu mpaka wewe ulale na mama. Tuko hapa? Kwa hiyo hata huyu ametajwa, si wewe kuna alaka gani naye? Wewe umemuolea mamake tu huko. Angalia jamanini, hebu tupimeni hapa. Mimi nimemuoa mwanamke ana binti, sijalala naye, nimeruhusiwa nimuoe huyu binti yake, sijalala naye lakini nishamuoa. Nifahamu vizuri hapa, nimemuoa nikaha sahihi, lakini maadamu sijalala naye naruhusiwa nimuoe binti yake maadamu sijalala naye. Leo wewe umezini na mwanamke, na sallallahu salama wal afia, umezini naye hukumuoa. Huyu mwanamke alizaa binti, wafaa kumuoa binti yake? Ufai? Ha? Mimi sijamuoa, nafaa sifai? Nafaa. Lakini wewe umezini naye. Sasa mimi zini, sikuoa mimi. Kwani kuzini ndio kuoa? Sharia imeweka kuoa. Kwa hiyo huyu jamanini, kusema kwamba huyu binti mwanaharamu wa fulani, kwanza hili ni haramu. Pili, Kwa nini tuharamishe? Kwa nasi gani? Kwa sababu walioharamishwa katika Qur'ani wako kwenye frame, wametajwa. Huyu hakutajwa, wae wewe uweze kumtia? Kwa kipengele gani wewe kimekuwezesha useme basi itakuwaje damu yake? Damu yake kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alwaladu lilfirash walilahiri alhajar, mtoto ni kwa yule alooa. Yule ambaye astahiki kitanda kuitwa nchake ndo yeye astahiki mtoto kupewa ni wake. Walilahiri, na ule mzinifu, alhajar alman'i, hukatazwa, hakubaliwi. Leo haifai, hasa ndugu zetu Tanzania wanacho kitu hichi kusema kwamba huyu namtaka mtoto wangu, naenda na mashtaka akashtaki nini, anilala naye huyu, ukilala naye huruhusiwi. Hakuna dini inayoruhusu watu kuzini kisha kuoana, hakuna. Hata dini zisizokuwa za Kiislamu zasema watu waoane, wanaofanya ni kinyume cha dini yao. Hakuna dini hata moja ya ruhusu zinaa. Kwa hiyo mwanamume akizini na mwanamke akampa mimba, hafai kuambiwa hii mimba ni ya fulani, na anayesema huyu amemkosea heshima, lau sharia ya Kiislamu atakula haddul qadhf, mboko za kumsingizia mtu kuwa amezini. Kwa hiyo taratibuni, wenye magrupu, musije tu mkakomenti kwa hisia, kwa hamasa, kusikia mtu hufaa mtu kumuoa mwanaharamu yake, mmezidi. Tupeni dalili ya kuwa haifai. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Aya hii Mwenyezi Mungu amesema hurrimat alaikum ummahatukum, na nyinyi tuambieni, yumo huyu mwanaharamu ndani? Kuwa wakali, kwa nini mwite mwanaharamu? Mwite utakavyo, mwite mwana wali, lakini amezaliwa nje ya ndoa. Mwite ibnu zina utakavyo. Na ibnu zina ndivyo alivyoitwa katika Qur'ani, utullin ba'da dhalika zanim, ni mzinifu, kijana cha mzinifu. Mwenyezi Mungu asema utullin ba'da dhalika zanim, ai ibnu zina. Nenda tafsiri zote utaona ni ibnu zina. Kwa hiyo kumuita kijana cha zina si makosa, kumuita mwana haramu si makosa, ingawa kitendo ndo cha haramu. Yeye yule mtoto hana makosa, lakini sasa tumuitaje? Tumuiteje? Niambia wewe, tumuiteje? Mtoto kweli hana makosa, hakukosea. Alokosea ni huyu mama. Sema makosa ya babake na mamake. Huyu mama, baba hayui kubeba mimba. Kama alikuwa sito hiyo kubeba mimba tungekuwa tahadharisha. Kama Mungu alikuwa ameweka azinio, mimba hubeba mwanamume, hakuna mwanamume angezini. Lakini wanawake wayua ni wao. Kisha kwambia alikuwa bahati mbaya. Bahati mbaya hii? Kwani amekutufia mate mdomoni? He, bahati mbaya hiyo kwenda ukavua na nguo, bahati mbaya tu hiyo. Ulikuwa unataka bahati nzuri wewe? Hela naambia hii bahati mbaya, umetoka utokako mpaka lodging, kisha bahati mbaya amemughilibu. Kwani amemshika kinguvu? Mtoto ametoka yeye tena ameipaka na malipstiki na mafuta ameifukiza. Ulikuwa unataka mwanamume afanye nini? Amfanyie zunguo ruqya? Bako hoteli huko Diani Beach wafanyane ruqya? Wewe unawazimu? Sio nene nitamfunga yule mpaka umemdhulumu. Mfunge mwanao. Ndo alotoka akamfuata na kiherere chake akamfuata mume huko. Ulikuwa unataka iye wewe barobaro damu humchemka. Kijana binti memwilia chumbani hakuisaza kwa kuipamba. Wewe ulikuwa unataka ule wapi hao mabarobaro wakwambia ittaqillaha, teteme wewe Mungu. Wakwambia Mungu weka kando na sallallahu salama wa afya. Kwa hiyo jamani, tuweni makini. Ibnu zina hafai kuambiwa ana baba. Lile jina la kuambiwa ana mimba ikitangulia ndoa haitwahiriki. Usidanganye watu, ndiyo mstiri hakujulikana, lakini wewe wajua huyu mimba iliingia kabla ya ndoa. Tahadhari, huyu hakurithi, humrithi. Huyu atamrithi mamake tu, huyu yuamrithi mamake tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan. Naam.